Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Kwa mara nyingine tena nakukaribisha kwenye kipindi cha TASAF. Naamini umekuwa na mapumziko mema ya mwisho wa wiki na tuko pamoja. Leo katika kipindi hiki tutakuwa mkoani Mbeya katika wilaya ya Kyela, wilaya iliyo kando kando ya Ziwa Nyasa, nyanda za juu kusini. Tukiwa hapa utaona ni kwa namna gani wanufaika wa mpango wa TASAF wamejizatiti katika kujikwamua na umaskini. Katika wilaya ya Kyela kuna walengwa wapatao 6,600 kutoka katika vijiji 111. Walengwa hawa wameanzisha vikundi vya kuweka akiba na kuwekeza na wanaendesha miradi ya ujasiriamali ikiwemo mamalishe, uzalishaji mafuta, kilimo, ufugaji na kununua na kuuza mazao. Hii ni hatua nzuri kwani kupitia miradi hii wanajitengenezea mazingira mazuri ya kujitegemea na hatimaye kuhitimu kutoka kwenye mpango wakiwa na stadi za kujikimu.
Cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Bi Anjesta Kyusa wa kijiji cha Ndola na wenzake 10 walijiunga pamoja na kuanzisha kikundi cha kina mama. Kutokana na juhudi zao walipata mkopo na kuanzisha miradi.
Kikundi tuko watu 11. Tukaanzia kukalia 2000 2000. Alafu baadaye tukafanikiwa, tukajiongeza, tukaomba mkopo benki. Tulipata mkopo kupitia mkono wa TASAF. Ndio tulikopata mkopo huo. Kiasi milioni 3. Tulipopata milioni 3 ndio tukaendesha kwa kukopeshana tena, tukazaishana ndio tukagawana tena, tukanunua ng'ombe, mimi nikanunua ng'ombe, wengine wakanunua anachokitaka yeye. Kikundi chetu kinaitwa Upendo Ndola. Tulianza mwaka 2019. Kwenye kikundi tunasaidiana, mwenzetu akiumwa tunaenda kumwangalia na kumpa pole. Alafu na baadaye kama una shida unaenda naomba mkopo, tunakopeshana, unafanyia shida yako. Alafu baadaye kama unataka hela nyingine unaenda tena kuomba, unaomba wanakupa. Kwa sasa hivi kwa kikundi chetu tuna milioni 2. Kwa sababu zingine tumekopeshana baada hatujarudisha. Hizo mbosa, yani nikikata mawese naengua, napata mafuta nauza, afu nachukua mbosa nabangua, naenda kuuza mbosa, tunapata mafuta tunauza, ndio tunaendelea na kupata hela. Na mikungu 20 naenda kuengua, nikiengua napata dumu 2 au dumu 3, nauza kwa 50 50 50, kwa sasa hivi ni 50 50. Alafu nikiuza nanunua ugali, nanunua na watoto nguo shuleni, nakusanya mbosa, nikusanya mbosa na bangua, naosha, nauza tena mafuta. Katika mawese ya kwanza yanakuwa mekundu, tunauza kwenye madumu. Alafu ukibangua mbosa mafuta yake yanakuwa meupe, yanatengenezea sabuni. Mimi nimejipanga kwa kutumia nani mawese hata mbosa hizi ndio nimejipanga. Kwanza nilianzia maisha kwenye vijumba vya hivi wanasema vidogo vidogo, tunaanzia kwenye tunavyoomba omba. Baadaye nikaja katafuta mji wakanipa hapa, tukajenga nyumba ya mianzi. Maisha yalikuwa yanazidi yanasogea kidogo, wakati nafanikiwa kuwaona na nini kwa na miti ya mawese, nikafanikiwa kidogo kidogo, ndio hivyo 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 hivyo. Alafu baadaye nikajiongeza, nikatafuta hela, nikafyatua hapa tofali, nikajenga upande mmoja. Ndio maisha ninayo mpaka sasa hivi.
Umoja ni nguvu. Kina mama hawa sasa wanapata mahitaji yao na maisha yanasonga. Hata hivyo, kuna ambao wanakumbuka machungu waliopitia kabla ya kuwa na biashara na kuwa na kipato. Wengine hata nyumba zao zilitetereka, kama anavyosimulia Upendo Hassan kutoka kijiji cha Fubu.
Nilivyoingia kwenye TASAF, kwa sababu nilikuwa na uchungu wa maisha, nilivyoyumba kweli, walivyonipa mara ya kwanza hela nikanunua vifaranga vya kuku. Nilivyonunua vifaranga vya kuku nikawa naenda hivyo hivyo, nikaomba mbegu nyingine ya Malawi, nikawa naenda hivyo hivyo, nasomesha watoto wangu wanaomaliza darasa la 7 wanaenda sekondari, nikawa nahangaika hivyo hivyo pamoja na watoto wa wifi zangu. Bado baba mkwe aliniachia pale, ambaye ni babake mdogo, nikawa naendesha nao hivyo hivyo. Baadaye nilivyoona mazao yamepanda, kuku nikawa nauza, nikanunua ng'ombe mmoja. Basi nikakaa, baada ya miezi 6 nikatengeneza, nikanunua mapipa ya kutengeneza mashine ya mawese. Kwa hivyo nikirundika mbosa kila baada ya miezi 6 nakamua, napata 500,000, napunguza ada shuleni. Hivyo hivyo nikawa naendelea, nikipata hela ambapo ada bado muda wake wa kupeleka, ninanunua tena ng'ombe, basi naweka kama akiba. Hivyo hivyo nikawa naendelea, kuku nikifaidika, nikipata kuku kwa mfano wakija wa kununua kuku, nauza kuku kwa pamoja. Nauza kuuza kuku kama 21, napata 300,000 labda na 50, natuma tena ada ingine nabakiza kama mtaji. Nanunua mbosa wanazogonga watu mikononi, nikisha nunua zile, na hapo siku nakamua, napata kama mtaji na hela ya kusomeshea watoto na kuendeshea maisha. Basi nikawa naendelea hivyo hivyo na TASAF. Kipindi cha katikati pale ambapo tulikuwa tunapewa hela ya miezi, yani ya safari mbili kwa mara moja. Kwa kweli nilishukuru, ilikuwa kama TASAF wamenitunzia. Kwa hivyo nilivyopata hela ile nikafaidika, nikanunua mbuzi wawili, dume na jike. Basi wale mbuzi napo nimewatunza, nimewatunza, baadaye wakazaa wakawa 6. Napo amenisaidia, manake hata saizi nimekwama, mtoto wangu huko shuleni ambaye yupo chuo, akasema mama, nyumba wametupandishia kodi, tunatoa 35,000 baada ya 25, lakini imenisaidia, nimeuza mbuzi watatu na ng'ombe mmoja, nimepeleka, ameshapata chumba pamoja na ada, baadhi ya ada. Kwa hivyo ndio nasaidiwa. Kwa hivyo nashukuru sana wana serikali kwa kunisaidia. Nashauri hata wenzangu ambapo tunapopewa msaada na serikali tujue kuweka akiba, manake mimi nafaidika kwa hivyo, na ndio naishi nchi za watu hizi. Mpaka saa hizi mume wangu hajarudi na sielewi yupo wapi. Naambiwa tu na watu kama mume wako yupo Mozambiki, tunamuona ana maisha mazuri, lakini sina mawasiliano yoyote yale, nahangaika na watoto. Baba mkwe nimehangaika naye ndio juzi juzi tu nimemzika hapa. Basi maisha yangu ni hayo, na watoto wa wifi zangu wote wamekufa, wote wananitegemea mimi.
Awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Waswahili wana msemo, kimfaacho mtu chake, na bila shaka kwa upendo, ruzuku aliyopokea na mipango mizuri ya utekelezaji ndiyo iliyomkomboa hata kuweza kumudu maisha baada ya kutengana na mumewe. Mwingine ni Naomi Mseku kutoka kijiji cha Ilondo wilayani Mbeya. Pia anaelezea jinsi alivyopambana na maisha baada ya mume wake kufariki.
Hapo kwanza nilikuwa na mji pamoja na mume wangu, lakini alivyofariki mume wangu, kwa kweli nikanyang'anywa huo mji na wenye mji. Ndio maana nikawa kwenye hali ya utata, lakini asante Mungu amenihifadhi mama mmoja hapa. Katika kunihifadhi mama mmoja ndipo nikakutwa na huu mfumo wa TASAF. Ulivyofika huu mfumo wa TASAF, kaja mwenyekiti hapa mpaka nyumbani. Kasema mimi nimekupendekeza kwamba uwemo kwenye mfumo wa TASAF kwa sababu uko kwenye wakati mgumu. Nikazidi kukataa kwamba pana, mimi nina nguvu zote, bado kijana, ninaweza kumudu kufanya kazi za shambani. Kasema pamoja na kwamba unaweza kumudu kazi za shambani, lakini uko kwenye mji usiokuwa wa kwako, uko kwenye mazingira magumu ambao tena wewe ni mzazi, una watoto. Basi nikamshukuru sana huyo mwenyekiti, nikakubali.
Ndipo nilipoanza huu mfumo wa TASAF, pamoja na kwamba tunatamka kwamba ni kiwango kidogo, lakini mimi namshukuru Mungu, ni kiwango ambacho kwenye maarifa na akili ya mtu kinaweza kikakutoa mahali ambapo upo kinakupeleka mahali pengine. Mimi namshukuru Mungu, sina mashamba, lakini kupitia huu mpango wa TASAF inanisaidia mara nyingine kuazimia kukodia mashamba, au kwa namna nyingine unakuta wakati inafika wakati wa palizi naitumia hiyo fedha kupigia dawa kwenye nyasi. Kwa kweli inanisaidia pakubwa. Mpaka hapa nilipo nimefikia mahali ambapo namshukuru Mungu, nimenunua mji, sina biashara, lakini kupitia haya mazao Mungu amenisaidia, nimenunua mji. Kwa hiyo napenda kuishukuru sana hii TASAF. Pia napenda kumwelekeza mwingine ambaye yuko kwenye mfumo huu wa TASAF. Tusiseme ni kidogo. Hicho hicho kidogo ukikitumia vizuri kinakupeleka mahali pazuri. Kwa namna nyingine mimi nasomesha watoto, lakini huwa inafika wakati mwingine nimetingwa, nguo za watoto zinahitajika au kiatu. Kwa namna nyingine hiyo fedha inanisaidia kujikwamua kwenye shida yangu. Nipende kushukuru sana hii mfumo wa TASAF, serikali yetu kutukumbuka. Mpaka sasa nina mji ambao natarajia kujenga. Kwa hivi sasa nimevuna mavuno ya karanga, nilitamani nisombe tu tofali, lakini kuna mgogoro fulani kupitia wenye mji. Huyu mama aliyeniuzia hana matatizo, lakini shangazi zake ndio walioinuka kwamba waweze kunyang'anya huu mji. Ndipo hapo niliposimamia, mungekuta hata tofali zimeingia nyumbani kwangu. Kuchezesha kwangu hela hiyo ninapata shilingi 34,000. Hiyo 34 takuta mara nyingine nimepeleka hela ya kuazimia shamba naipeleka kwenye shamba. Mara nyingine huwa hiyo 34 nachukua shilingi 20 natumia dawa ya kupiga kwenye dawa kwenye nyasi. Sasa katika hayo mazao ninayoyapata huwa nikipata gunia 10 au gunia 8 nauza gunia 4 nilikuwa nanunua ng'ombe. Kila nikipata nilikuwa nanunua ng'ombe. Hizo ng'ombe ndizo zimenisaidia kufanya nini? Kununua huo mji. Ulipofika wakati sasa nimepata huo mji, ikabidi niuze ng'ombe pamoja na mpunga wenyewe. Na uwanja wenyewe nimenunua kwa shilingi 1,700,000. Na mpaka sasa niseme tu ukweli kwamba Mungu amenisaidia na wawezeshaji wangu walishuhudia nguruwe wapo hapa, walishapiga kabisa picha. Ninajishughulisha na mifugo ya nguruwe pamoja na kuku, vinanisaidia kwa namna nyingine. Kwa kweli hii ndio sehemu yangu ambayo ni sehemu mojawapo ya uwekezaji wangu. Nimepanda migomba tangu ninunue, nimepanda migomba, ndio hii ni sehemu ya uwekezaji wangu. Naishukuru sana TASAF kwa kuniwezesha kuniweka hapa nilipo, ambapo sikutegemea kabisa kwenye akili yangu.
Wanasema mwanamke akiwezeshwa anaweza, na ushahidi ni huu tunaosikia kutoka kwa walengwa ambao wamepambana na kufanya mapinduzi kiuchumi katika ngazi ya kaya, kama ilivyo kwa Bi Tupilike Ntobi kutoka kijiji cha Ngeka wilayani Kyela. Yeye ni mamalishe, anamiliki duka la vinywaji. Hapa anasimulia alikotoka na hatua aliyofikia.
Nilikuwapo nimeolewa, mume wangu alifariki. Baada ya kufariki mume wangu, maisha yangu yakawa magumu. Nimebahatika kuwa na watoto wanne. Wale watoto nikawa nimewapeleka shule, lakini huko shuleni tu kwenyewe maisha yakawa magumu, nguo za shule nikawa nashindwa hata kununua. Watoto kwenda shuleni ikawa shida, ikafikia wengine mpaka nikawa nashindwa hata kuwapeleka shuleni. Baada ya hapo nikaingia kwenye mpango wa TASAF. Mara ya kwanza kabisa nilipewa 34,000. Ile hela nikaigawa. Nyingine nikamnunulia mtoto wangu mmoja nguo ya shule na daftari. Nyingine nikanunua kuku wa kufuga, nikanunua kutetea wawili. Nikaendelea kuwafuga wale kuku. Wakawa wananisaidia kutaga nini hivyo wakazalisha. Baadaye tena nikaja nikaenesha nikapata pata nini ile hela baada ya kuniwezesha sasa walipokuwa wanazidi kuniwezesha kuniletea. Nikajitahidi kubuni kazi nyingine. Huku inanisaidia kupeleka watoto shuleni. Hapo hapo inanipeleka yani kufanyia sasa tukazi twingine tudogo tudogo.
Nikafungua bustani ya mboga mboga hizi. Shida sasa, ina maana nilivyokuwa nimeanza hiyo kazi ya kulima lima vimboga mboga nyumbani, nikawa na changamoto ya maji. Sasa maji yakawa ya shida. Nikaenda enda hivyo hivyo kumwagilia maji ya shida, ikawa imenishinda ile kazi. Baadaye nikawa walivyokuwa naendelea kuniwezesha kunipa hizo hela hivyo, nikasogeza sogeza kaela kale nikakusanya kusanya, japokuwa watoto na wenyewe nikawa nawapeleka shuleni, nikasogeza sogeza, nikaingia kwenye shamba, nikaazima shamba kwa kuazima, na lenyewe sio nilikodi. Huku kwetu huku mashamba wanakodisha. Shamba moja ukitaka kuazima labda eka moja uwe na 200,000, hapo bado hujalima. Nikaenda tu kwa mtu nikaomba kaniazima kaeneo, nikalima. Baada ya kulima nikavuna kampunga kangu, nikapata kagunia kamoja. Huku nikawa wanaendelea sasa kunipa ule msaada. Ina maana nagawa kale kahela kengine kaenda kananisaidia shambani, kengine kanawapeleka watoto shuleni. Huku nyumbani unga nini basi. Baadaye ndo nikawa sasa nimeuza kale kagunia kampunga, nikaja nikakusanya na ile hela walionipa ile, nikachanganya, ndo nikaja hapa. Hii nyumba sio ya kwangu. Nikaja nikaomba chumba kwa mwenye nyumba hii hapa. Naye akanisaidia. Akasema nitakusaidia tu hiki chumba utaanzia maisha. Nikawa nimeanzia tu hapa, nimeanzia tu kimbo tuwili twa mchele nini tu maharage. Nikawa napika pika naendesha, mwenye nyumba nikawa sina hata hela ya kumlipa. Baadaye ndo nimesogeza sogeza, watu wa Mungu, ndo hiyo hela imenisogeza, nimekusanya 200 200 za kwenye mgahawa hapa na ile ninayochukua kule, ndo imefikia sasa nikawa nimeplani sasa kaka hii biashara nyingine hii hapa. Hapo sasa ndo nimeanza sasa kupata hapo na kanguvu fulani kwa watoto wangu sasa kuenda shuleni vizuri. Ina maana wanakula, wanashiba na wanavaa, wanaenda shuleni vizuri. Kwa ndo nikawa nimefungua hiyo grocery. Na hii grocery sasa si kwamba nimefungua sasa kwa kuwa labda nimekusanya hela. Mpaka nikajiingiza sasa, ina maana nikaingia tena kwenye mkopo. Nikakopa hela ili nifungulie hii grocery. Kwa hiyo kuchanganya na ile hela mnaonisaidia watu wa Mungu ile, ndio hivi imeniwezesha mpaka mnanikuta nipo hai na watoto wangu wanaendelea kusoma shule na wanavaa, wanaenda vizuri shuleni.
Walengwa wengi wamefanya vizuri na kujiwekea akiba zinazowapa fursa ya kukopa na kukopesheka.
Ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.
Tukamilishe sasa na maelezo kuhusu utekelezaji wa shughuli za TASAF katika halmashauri ya wilaya ya Kyela kutoka kwa Pili Daudi ambaye ni mratibu wa mpango wa TASAF katika halmashauri hiyo.
Nina vijiji 111 ambavyo viko kwenye mpango. Miongoni mwa vijiji hivyo kimojawapo tulichotembelea ni kijiji cha Ndola, ambapo kuna kikundi cha upendo kilichoanzishwa na walengwa 11, wote wakiwa ni wanawake. Walengwa hao wana shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya. Wanasuka mikeka ya kienyeji, wananunua mikungu ya mawese na kukamua mawese na kuuza, lakini pia wanaofanya shughuli ya ufugaji wa kuku, nguruwe na pia wana ng'ombe watatu. Kwenye kikundi hiki mwaka 2020 kama sikosei, 2019 walifanikiwa kupata mkopo kutoka halmashauri ya wilaya ya Kyela, walikopeshwa shilingi milioni 3. Kwa hiyo zile fedha nyingine waliweka kwenye mradi wa pamoja ambapo ndo walinunua ng'ombe, na nyingine waligawana kufanya shughuli zao za kila mmoja kwa shughuli yake binafsi. Lakini pia tulifanikiwa kutembelea mlengwa katika kijiji cha Kilasiro. Mlengwa huyu kwanza kabisa ameboresha makazi. Awali kabla ya mpango alikuwa na nyumba ya nyasi iliyo ya mianzi iliyoezekwa kwa nyasi. Baada ya kuanza kupokea fedha ruzuku hii ya TASAF kwa mara ya kwanza, kwa maelezo yake binafsi alisema alikodi shamba, akalima, akapanda maharage. Alivyovuna yale maharage akauza, alipata gunia moja la maharage akauza.
Baada ya kuuza akaanza kununua bati kidogo kidogo, akipata kidogo ananunua bati mbili. Alivyoendelea kupata hiyo ruzuku yake alikuwa ananunua bati na baadaye akaamua kufyatua tofali. Amefyatua hizo, alivyofyatua hivyo hizo tofali akaanza ujenzi wa nyumba. Kwa sasa hivi ana nyumba ya bati na anashughulika pia na usukaji wa mikeka ya asili vile vile, na pia yani shughuli zake kubwa ni kilimo. Kwa hiyo analima, anauza mazao, anaweza kukimu familia yake kwa namna hiyo. Yani kwa Kyela sehemu kubwa mashamba ya nani watu wanakodisha, wengine hawana mashamba, maeneo ya kulima. Mwanzoni alivyoingia kwenye mpango ndio alikuwa anafanya hiyo shughuli ya kilimo kwa kukodi shamba, analima mazao yake, akipata kidogo anauza. Lakini ameendelea hivyo na ufugaji kidogo wa kuku, ufugaji wa nguruwe, lakini baadaye kwa jinsi alivyokuwa anajiwekezea mwenyewe ameweza kununua eneo lake kwa ajili ya matumizi yake. Kwa hiyo sasa hivi ana shamba, ukubwa wa shamba sina hakika sana, lakini ana shamba lake ambalo amepanda mihogo na sehemu kidogo ya eneo alilonunua lina mikokoa. Kwa hiyo ana faida kidogo kwa sababu anaweza kuvuna kokoa akauza akaongeza kipato, lakini pia mihogo aliyolima akivuna anauza anaongeza kipato vile vile. Pande kwa wilaya nzima tusemee, kwa sisi tulikuwa tunatekeleza, bado tulikuwa tunaendelea kutekeleza kipengele cha uhawilishaji fedha. Kwa hiyo tunatoa ruzuku kwa walengwa. Walengwa wenyewe sasa, kwa kila mtu kwa akili yake anaamua kufanya kile anachoona ni cha manufaa kwake. Kuna walioanzisha ufugaji wa kuku, nguruwe, ng'ombe, lakini pia kuna wenye biashara ndogo ndogo, kuna mamalishe, kuna wanaopika vitumbua na kuuza, kuna walioweza kununua viwanja kwa kutumia fedha hii ya ruzuku, wanakusanya kidogo kidogo, kuna walioboresha makazi na pia kuna walionunua mashamba. Lakini pia walengwa wengine wameanzisha vikundi. Kwa kabla ya kuanza rasmi huu mpango wa vikundi kwa mpango rasmi wa TASAF, kuna vikundi 23 vilikuwa vimeshaanzishwa ambavyo mtaji wao wa jumla ulikuwa unafikia milioni 7 kama na laki 8 na kitu hivi. Katika wilaya ya Kyela, yani tulianza na walengwa 5142 mwaka 2015. Tumeendelea nao mpaka kufikia 2019 wakati tunamaliza awamu ya kwanza tulikuwa na walengwa 4746. Ukafanyika utambuzi kwenye vijiji vilivyokuwa vimebaki vya 30%. Jumla tulipoanza kulipa malipo kwa walengwa wote sasa wa wilaya nzima tulikuwa na walengwa 6601. Katika hawa walengwa 6601 kwa dirisha la mwisho la Julai Agosti, walengwa 4100 na kitu hivyo wanalipwa cash. Kuna walengwa 1834 wanalipwa kupitia e-payment na walengwa 13 ni OTC. Katika walengwa hawa kwa kweli, kwa ujumla jamii ya Kyela wamefurahia sana mpango wa kunusuru kaya maskini, kwa sababu walengwa wengi tuliokuwa tumeanza nao walioingia kwenye mpango hali zao zilikuwa ni duni, lakini kwa sasa hivi wengi hata ukiwatembelea wanaeleza angalau wanajimudu kupata ile milo mitatu iliyokuwa inayotakiwa, na pia wanaweza kutoa mahitaji kwa wanafunzi. Na kwa mwaka huu yani wanafunzi waliotoka kwenye kaya za walengwa waliokwenda A level ni waliokwenda vyuo, waliomaliza A level, waliokwenda vyuo, nimepokea kaya 10 ambao nimewaandikia barua za kuwatambulisha chuo. Hao ni wale waliojitokeza, lakini inawezekana na wengine labda wakawa huko. Kwa hiyo kwa ujumla mpango umefanikiwa.
Walengwa wameanzisha shughuli mbalimbali. Yaani ukimtembelea mlengwa mmoja mmoja na kujibu kabisa kwamba kwa sasa hivi hali yangu imebadilika, naweza kusomesha watoto wangu, naweza kupata chakula cha kuwasaidia cha watoto. Lakini pia mbali ya hiyo kuna shughuli za kiuchumi ambazo wanazifanya zinazowezesha kaya kupata mahitaji yake kwa urahisi.
Pili Daudi, mratibu wa TASAF wilaya ya Kyela, amekamilisha kipindi chetu cha leo kwa maelezo ya utekelezaji wa shughuli za TASAF katika wilaya hiyo. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuandaa kipindi hiki, mimi ni msimulizi wako Zuhura Mdungi, nikikusihi tuwe sote katika kipindi kijacho.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi.